Bana, tuko Samia Cup na tumekutana na tajiri King D bana, kwema, heshima yako bana.
Asante, mambo vipi?
Asante sana. Si tuko poa bana.
Habari za masiku.
Nzuri. Tunaona usiku sasa hivi. Tumezoea kukuona na mama, leo tunakuona mwenyewe huko Samia Cup.
Kwanza mimi leo nimekuja mwenyewe kwa sababu kwanza nilikuwa sijaja, ndo mara ya kwanza. So nilipofika hapa nikaona da, kweli hapa kuna kitu kinafanyika, kuna mpira unachezwa. Hakuna tofauti sana ligi kuu tu. Kwa hiyo nimefurahi, hata kesho kesho kutwa nitakuja.
Oh yeah.
Sasa mimi ndo mara ya kwanza kuja hapa.
Okay.
Ndio.
Kuona wasanii na watu mbalimbali wanakusanyika kama hivi Ramadhan Cup, na wewe ni mmoja kati ya mdau ambaye unawasupport sana wasanii. Ali Kiba ndo ameanzisha mashindano haya. Chochote ambacho unaweza kumwambia Ali?
Kwanza ilikuwa niweke timu, lakini sema nilichelewa. Nilimpigia Ali akaniambia tayari walishaeneza zile timu ambazo zinatakiwa kucheza, unaona.
Cheza.
Akasema bana, umechelewa. Kwa hiyo nikamwambia basi next year. Mimi nilikuwa naweka timu kabisa King D FC. Lakini nimekosa mwaka huu, lakini mwaka kesho naweka timu. Naweka timu katika haya mashindano ya Samia Cup kwa sababu nimeona kuna fursa, tunawapa fursa vijana, tutatangaza biashara, tutatangaza kila kitu.
Okay. Oh yeah.
Yes.
King D ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa wa kumwamini Baba Levo na wa kufanya naye kazi vizuri sana. Baada ya rafiki yako au mshikaji wako ambaye umefanya naye biashara kwa muda mrefu kupata ubunge Kigoma mjini pale. Kwanza wewe kama mfanyabiashara mwenza au kama mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi, kwako ilikuwaje? Lakini pia mahusiano yenu yakoje sasa hivi?
Baba Levo mimi nafahamiana naye miaka 20 nyuma. Yule ni mtu wa Kigoma, mimi ni mtu wa Kigoma. So mimi yule ni mwanangu toka muda mrefu. Kwa hiyo nilisapoti mwanangu, lakini nilisapoti kipaji pia. Yule ana kipaji cha uongozi. Yani yule sio mpaka kipaji, sio elimu. Unaweza kuwa na elimu sio na kipaji cha kuongoza watu. Unaona jinsi alivyoanza kwa muda mfupi sana, ameonyesha kwamba ni mbunge mmoja mahiri sana kwa Tanzania hii. Nadhani sasa hivi ndio mbunge namba moja ambaye anafanya vizuri kwa wananchi wake waliomchagua. So mimi nimpigia kampeni na alishinda, na ndio maana juzi nilivyoenda Kigoma, nilichukua bodaboda wa Kigoma nzima zaidi ya bodaboda 500 nikawekea mafuta kwa sababu walimpigia kula Baba Levo kula nyingi za kutosha. Kwa hiyo nikasema chochote kile kidogo niweze kuwapa kwa sababu pia ni watu wa nyumbani. So mimi nampongeza kwa kazi anayoifanya ya ubunge na uliotukuka, na ni mbunge ambaye ni machachari, ndio maana tunamuita Kibarabara. Yes.
Mapokezi yako ya Kigoma watu wengi pia waliyazungumzia kwamba alikuwa makubwa kweli kweli. Baba Levo huwa anapokelewa kwa ukubwa na wewe ulipokelewa kwa ukubwa. Pengine unatazamia labda na wewe kuja kuwa mbunge huko.
Hapana. Mimi unajua wakati mimi naingia sikujua kama naweza kupokelewa vile. Walianza bodaboda kama watatu wanne, walisoma tu ile gari yangu King D, wakaanza kuitana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho walifika kama bodaboda sio chini ya 200. Kwa wakanisindikiza mpaka hoteli. Yaani nilishangaa sana ule upendo walionipa. Ila ni kwa sababu mimi ni mtu ambaye na upendo na vijana wenzangu. Ya hata ukiangalia kwenye kampeni zile, mimi nilienda kumsupport Baba Levo kama rafiki yangu, kama kijana mwenzangu. So mimi napenda sana vijana. Kwa hiyo zaidi sana ni kwamba Baba Levo mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo nilimsupport kama rafiki yangu.
Oh yeah.
Yes.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kumwambia Baba Levo kama anakutazama muda huu.
Mimi nachomwambia akaze, aendelee pale pale, kwa sababu sasa hivi ni mbunge ambaye anafanya vizuri, lakini vile alivyoviahidi aweze kuvitekeleza. Kwa mfano barabara naona zimeanza. Mfano hata jana yupo Kigoma sasa hivi, jana alikuwa anakagua barabara jinsi barabara zinavyojengwa sasa hivi. Kwa kweli nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea maendeleo kupitia mbunge wetu Baba Levo Mr. Kibarabara.
Oh yeah.
Nampongeza sana.
Kitu cha mwisho cha kumwambia Ali Kiba kuhusiana na Samia Cup then ni kuacha ukaenjoy game.
Ali Kiba ametisha sana. Ali Kiba ametisha sana na amewapa vijana wengi ajira. Unajua hizi mechi unaweza ukaziona za kawaida, Lakini hapa kuna vijana wakitoka hapa wataenda kusajiliwa kwenye hizi timu kubwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana Ali Kiba amefanya, lakini si unajua yule ni mtu wa watu. So mimi nampongeza sana, aendelee hivi hivi, ila 2020 2027 naingiza timu ya kwangu.
Samia Cup.
Samia Cup, yes.
Oh yeah.
Bana brother, mimi na maswali mawili.
Ndio.
Baba Levo ni moja kati ya wabunge ambao yeye amejiweka wazi kuhusu elimu yake na sasa hivi amesema kuwa anaenda kusoma kama hajaanza kusoma.
Ndio. Ndio.
Una take gani kwa vijana ambao wanatamani kuwa viongozi na hawajasoma?
Unajua uongozi, kuongoza watu sio mpaka uwe na elimu kubwa. Kuongoza watu ni kipaji. So kwanza ame inspire vijana wengi sana. Kwa hiyo nadhani uchaguzi ujao wengi sana darasa la saba wataingia kwenye huu mchakato wa uchaguzi. Pia unaona hana elimu lakini vitu anavyofanya ni vitu vikubwa sana. So sisi tumuombee Baba Levo kwa sababu anafanya vitu vizuri ili 2020 uchaguzi ujao vijana wengi waongezeke waende bungeni pale.
Okay, kuna hapa hapo kwenye swala la uongozi kuna wizara ambayo imeongezeka sasa hivi ya vijana. Una kipi cha kuzungumza ukiwa kama kijana, lakini sasa hivi vijana wengi sana wanagombea nafasi kuingia kwenye bungeni kupambania nchi yao. Una neno gani la kuzungumza kuhusu waziri wa vijana na Nauka?
Yule ni waziri ambaye ni kijana kwanza, alafu ni waziri ambaye yani ni kijana, alafu mimi nimemuona kwa haraka haraka yule anadufaa. Kwa sababu gani? Unaona jitihada anazozifanya, anavyoongea na vijana, anawaita sehemu mbalimbali, wanazungumza, anasikiliza matatizo yao. Mimi nachosema tu, Rais ametupa waziri kijana kwenye wizara ya vijana, anadufaa kabisa.
Hapo hapo ukiwa kama kijana, na hiyo ni wizara mpya, na wewe ni mfanyabiashara, una kitu gani kwenye sehemu yako ya biashara akiwa kama waziri, aidha cha kukirekebisha au cha kukiweka sawa? Maanake yeye mwenyewe anataka mawazo kutoka kwa vijana. Wewe una ushauri gani au kitu gani kiongezeke kwenye aidha kwenye biashara zako au ushauri wote ambao unaweza ukamfaa kumsaidia kwenye majukumu yake ya kazi?
Labda mimi cha kushauri tu, vijana wapewe kipaumbele kwenye mikopo, vijana wapewe kipaumbele kwenye kupewa nafasi. Hilo ndilo kumshauri tu vitu viwili.
Sawa.
Okay, by the way, King D.
Ikikupendeza, ikikupendeza kwa sababu umekuwa King una support sana vijana, sana sana support sana wasanii. Kumekuwa na changamoto za baadhi ya wasanii kusapotiwa, alafu baadaye na mabosi zao kuacha njiani, wasanii huwa wanalalamika na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu wa karibu na wasanii, unajuaga shida zao, unajua matatizo yao, mara nyingine unakusimulia pia. Hujawahi tamani support kijana ambaye kesho na kesho kutwa awe msanii wa mfano kwamba oya, mimi nimesaidiwa na King, sijafanyiwa kama wanavyofanyiwa wasanii wengine kwenye level zao?
Yani wewe unamaanisha kwamba nianzishe rebo?
Rahisi sana.
Aise, sijafikiria hicho kitu, lakini kitu kizuri sana kusapoti vijana kupitia lebo hizi za wasanii. So huko mbele naweza nikafikiria kuwasapoti wasanii, na kwa sababu niko na wasanii kina Barnaba niko nao, yes, naendelea kuwasapoti, tunasapotiana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Huruma zako kwa vijana wanaojitafuta zishie kupelekea kuwaza kuwasaidia, lakini ukashindwa kwamba pengine nikionekana namsaidia na yeye yupo kwenye level fulani itamgombanisha nao.
Hapana, kwa kweli.
Okay, by the way, tuko mwezi huu wa Ramadhani, tumeona watu wengi wenye uwezo wamekuwa wakiwasaidia watu ambao hawajajaliwa uwezo. Wewe kama King D tunakufahamu na moyo mzuri, kuna kitu chochote kile ambacho umepanga mwezi huu wa Ramadhani wafanyie watu ambao hawana uwezo au watu wenye uhitaji?
Huu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu unajua kuna watu mbalimbali wanafutulisha. Mara nyingi sana huwa sisi wanatutafuta kwa bana, mimi nafutulisha, kwa hiyo mimi pale natoa mchango wangu kwamba kama ni pesa kiasi fulani bana, na mimi nasaidia kwa sababu wewe umeandaa hii shughuli. So na mimi naweza nikafikiria kabla mwezi wa Ramadhani haujaisha nikafutulisha. Karibuni sana King D Village.
Mwacheni tajiri yangu apumzike jamani. Mnataka muue tajiri bado kijana huyu.
Huyo sio Harmonize.
Hebu mwacheni tajiri yangu akaenjoy mpira.